Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kutrend na kuongelewa sana mitandaoni.
Kweli kweli.
Peji za udaku kazi yao ni kuleta umbea.
Kazi yao ni kutafuta mambo, huyu kafanya nini,
Yaani aga ni zaidi ya FBI.
Yaani hao ni hatari. Sasa unajua bana, tulikuwa jana kuna mtu mmoja alisema kwamba ni kwa nini Diamond peke yake? Wakasema Mbosso, Kwa nini Diamond peke yake?
Yaani kwa nini anafuatiliwa?
Yaani unajua hapo ndio swali la kujiuliza. Yaani unajua mimi sijawahi kuona msanii mwingine wanamfuatilia hivi.
Harmonize aga wanamfuatilia.
Ya na Harmonize eh? Ya Harmonize, Diamond na Harmonize.
Yaani Diamond.
Unaona, lakini anayeongoza ni Diamond.
Yeah.
Na mtu akaja
Yaani wengine wote waige akina Jux, akina nani, akina Mario, akina yaani waige tu fresh.
Lakini hamna kesi. Ya, watu wanaweza wakasema kwamba huwa wenyewe hawafanyi si mambo ya kopi. Kuna mtu mmoja akasema jana ile mambo ya ule wimbo wa Sina Nyota wa Mbosso alikopi kwa Shakukani. Baadhi ya vitu kupaka mapiko nini labda na Kupaka piko huenda labda hata na ule muonekano, sababu mle alikuwa anafunga ndoa kama Wahindi Wahindi nini, labda angeenda zaidi angechunguza angeonekana kaiga kule India.
Kupaka piko pale. Ya, kupaka piko tu pale.
Lakini kwa nini hata hakuna mtu aliyekuja akasema kwamba hivi kakopi si ni nini? Walikausha. Lakini Diamond kashirikishwa ngoma za Zuchu mbili, Cheche na Litawachoma. Zote zimefanywa uchunguzi wa hali ya juu. Yaani watu wanaanza kuangalia, je, Diamond kachukua wapi, kafanyaje fanyaje. Mpaka juzi jana juzi ndio imetoka ile ya Litawachoma video. Amekuja Karimasa akasema hivi kweli maana hawajakopi kweli hata kidogo kweli?
Anaulizia.
Anauliza kweli hawajakopi?
FBI, mbona mleti taarifa?
Mbona mleti taarifa yoyote kweli? Diamond hajakopi kweli manake, na akasifia kweli video ni kali.
Kwenye comment pale kuna jamaa mmoja alisema hivi kwamba kufikia kesho watakuwa FBI wameshaleta wapi Diamond kakopi. Na kweli haikufika hata kesho.
Kesho muda tu wa usiku usiku hivi ikawa imepatikana na watu wakaiona kwamba kakopi hapa na hapa na hapa na hivi si nini, ikawa story kubwa sana. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye wanamfuatilia sana sana sana.
Sana.
Yaani hapa Tanzania hakuna msanii anayefuatiliwa kama Mondi.
Sasa kuna vazi ambalo Diamond alikuwa amelivaa kama nini?
Chui sijui.
Kama chui chui fulani hivi, au sio? Ya, kama ni Muonekano wa chui chui, au sio?
Muonekano wa chui.
Lakini sasa angevaa kama simba bwana.
Amevaa kama afu.
Sasa huo muonekano bwana, na kakamera yako ambako kakavaa. Kuna jamaa hapa ambao amemposti. Huyu jamaa wanasema ni mwanamitindo.
Okay.
Na huyu jamaa ndio Diamond wanasema amemuiga. Sasa Diamond ukimwangalia, manake ukimwangalia kwanza huyu jamaa, manake amevaa kama ambavyo amevaa Diamond na kakamera, au sio?
Yeah.
Kama ambako Diamond anako.
Yeah.
Kakapiga pale na yeye, au sio?
Isipokuwa Diamond ana buti ile leupe.
Isipokuwa Diamond yeye ni kiatu labda pamoja na kiatu ni cheupe kweli?
Yeah, ile buti kuna sehemu nimeona ile picha yenyewe kabisa hii wameunganisha ya full, wamevaa kiatu cheupe kile ile ya kwake ile goma lile leupe.
Ile full. Okay, na liwacho.
Liwacho.
Buti la liwacho. Sasa hapa naona Diamond yeye tofauti ni kwamba huyu jamaa mazingira yake yupo kama mjini mjini hivi.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Ndani ndani hivi.
Ndani hivi si ni.
Alafu huyu jamaa yeye yupo Kijijini.
kijijini. Ndio tofauti.
Manake kama huyu kama mtemi mtemi hivi. Alafu huyu ni kama vile sharubaro fulani yuko mjini, au sio?
Yuko mjini kabisa.
Manake Diamond yeye alijanjaluka, nani huyu jamaa amejanjaluka, alafu Diamond bado yuko ni wa kijijini.
Yupo mjini. Yeah.
Sasa huyu jamaa aliyeposti picha akaja akasema kwamba he, Diamond hataki kuumiza kichwa kabisa. Ni mwendo wa kukopi na kupesti tu. Lakini sasa watu wakabaki wanauliza kwamba mtu anabuni mavazi ili iweje?
Okay. Kweli, swali ni Mwanamitindo.
Sababu anasema huyu jamaa yeye ni mwanamitindo.
Kwa kama ni mwanamitindo, maana yake una design kitu Kiingie mtaani, watu wavae.
Ili watu wavae.
Umeona?
Kweli eh?
Point hiyo. Yaani kama mtu ameanzisha nguo fulani, basi mimi nitakuwa naita ataleta labda suruali huku zinakuwa tu huku nyuma ziko wazi. Huku mbele ndo kumevaa. Akija kuonekana mtu mwingine usimlaumu kwa sababu naye alipenda ile fashion.
Okay.
Kwa hiyo Diamond kuonekana amevaa zile nguo za yule jamaa, sio kwamba ni kakopi, ila alipenda ile nguo Akasema nikitumia sehemu fulani itakuwa ni sawa kabisa.
Maanake amemkubali. Aka appreciate.
Umeona?
Okay.
Kwa hata zile nguo zingine zile ambazo alionekana jana kile kipande kile amekaa na wale wadada mbeba katoto si nini, ikasemekana amekopi. Huenda itakiwa iwe hivyo, iliandikwa kwamba Hapo itakuwa hivi na hivi, tutavaa nguo hizi na zitakaa sehemu hizi. Lakini watu wanafikiri kwamba Diamond ana copy, Diamond afanyeje? Sasa mimi najiuliza, je, kamera kale kana kenye labda kanaendana na hizo nguo? Kwamba
Yaani kama unaiga fashion ya mtu furu
kila kitu. Kwa hajaiga, ila huenda ndo alimtafuta Diamond akamwambia bwana yeye 1 2 3.
Hamna, nikuangalia tu.
Aliangalia kwamba tunafanyaje, tunazipataje hizi nguo?
Hii ili ikae vizuri hapo kwa kamera nitakiwa kawepo.
Ili aonekane Mnyamwezi inaonekane kama jamaa.
Sio kama ile scene pia ambayo ni ya Toby. Yenyewe kale katoto alikuwa amekabeba, labda yeye alikabeba labda kwa bahati mbaya au labda kalikuwa kanatakiwa kuwepo pale kwamba ni katoto kake, ameona bora kaonekane. Diamond naye akaonekana akatafuta naye
katoto awe na katoto na yeye. Asikae hivyo hivyo.
Wakati mwanzo wakati wa yule wa mwanzo ana katoto.
Naye ana katoto. Kabisa.
Kwa huyu naye ameonekana amevaa kamera, maana yake Diamond naye anatakiwa atafute nini?
Kamera ile aendane na fashion.
Ile aendane na fashion.
Kwamba Fashion bwana ulizingua, unatakiwa uvae kamera au hata kimkoba kidogo, ndio mambo yanakaa fresh. Kwa Diamond naye akapita mle mle.
Comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza anasema kwamba amebakiza kuvaa dera la Nabii Tito tu.
Watu
Sasa kwamba mwenzenu anapata mituzo huko, nyie mnabaki Bongo eti anakopi. Sasa kwamba huyu jamaa amepaniki, kisa kaona anafunikwa na Harmonize. Sasa kwamba sasa mtu anabuni mavazi ili iweje?
Na mambo.
Si watu wavae jamani. Kwa sasa kwamba na ndio maana tuzo hapati, kozi anakopi sana. Kwa sasa kwamba kwa nini aumize kichwa wakati mtakosa cha kuandika?
Kwamba akija kweli point kwamba sasa ikitokea Diamond haja inaonekana hakuna kitu chochote cha kumuongelea, mtafanyeje? Mtakosa cha kuandika.
Kweli kabisa. Kwa sasa kwamba hakuna jipya chini ya jua, kwa hiyo mtu asivae kisa ashavaa mtu fulani.
Ndo hapo sasa fashion hizi itakuwa kila mtu apite nayo. Na unajua watu ukienda kule mikoani kule vijijini ukuta watu wamevaa matisheti ya yale ya Diamond nini, kuna Diamond kuna nini, mara Tetema, wengi ukuta kama wanne hivyo wamevaa, sema vipi hao wanaenda sehemu, wanaenda wapi? Kumbe kwa sababu naye alipenda akabidi naye anunue, unajikuta wamevaa sare watu kama watano.
Sasa kwamba hayo ni makosa ya Noel
na sio Diamond.
Kwa sasa kwamba anachokifanya Lion Simba ni kuwashurutisha nyie mkatafute kama kakopi au la, wakati huo bila kujua kumbe ni mnakuza, kumbe mnakuza mziki wake sasa na kuifanya nyimbo kuwa kubwa. Anasema kwamba sio swala la kumwongelea Lion haliepukiki kabisa.
Wataendelea kumwongelea kwa sababu yeye anachotaka ni kuchukua attention za mashabiki. Watu wanasemaje? Watu wataongea nini? Nikishafanya hiki na hiki watafanyeje? Kwa hiyo mtamuongelea, ndo unamuongelea kwa mabaya, lakini ndo ngoma inazidi kutembea. Unapoongea hivi kwa mashabiki zako, wanaenda kuangalia YouTube, hivi vipi nikaangalia hapa amekakaaje, ndio inatembea vile.
Sasa kwamba huyo wa mwanzo ni stylist ambaye amedisplay biashara yake kwenye mwili wake, ndo mnunuzi kaona kapenda kuvaa. Mimi sioni kama kuna tatizo hapo. Swala zima la kukopi hapana, ni amenunua.
Kweli. Yaani hao ndo wanaongea point. Kwamba yule jamaa ndo kazi yake. Yule yeye kazi yake ni kuvaa nguo kama vile tunaonaga Hamisa anavaa nguo anatangaza, watu wanasema dada hiyo nguo shilingi ngapi? Anaambia 25,000. Basi mtu akija akaonekana amevaa ile nguo atasema kwamba amemkopi Hamisa, kwa sababu Hamisa ndo kazi yake, anauza zile nguo, anafanya vile watu aonekane, watu waweze kununua nguo. Unaona? Na sio kwamba kakopi.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.